Ni ukweli usiopingika kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Pindi unapofanya jambo ambalo unaamini linaweza likapunguza furaha ama kuleta mushkil kidogo katika maisha ya mtu mwingine, huenda nao utakuja kufanyiwa jambo hilo hilo ama la namna hiyo hiyo hapa hapa duniani. Bato kubwa zaidi ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sasa ya Konde FC, Konde Gang FC pamoja na WCB FC imezidi kuwa kubwa zaidi. Baba Levo juzi kati hapa akazungumza maneno mengi sana kuhusiana na Harmonize kwamba hawezi akapiga show peke yake, akimuiga Diamond Platnumz atapotea vibaya mno, ataishia pabaya na atapotea kupita kawaida. Maana maneno mengi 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 mno yamekuwa yakizungumzwa. Aristote vile vile naye akazungumza maneno mengi sana. Ukija kwa ndugu yetu sasa bwana Juma Lokole na yeye pia akazungumza kwake mengi kabisa ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kile tunachokitarajia wengine kisiwe vile tunavyotarajia. Sasa breaking news ama good news ni kwamba ni kama Konde Music Worldwide ama Konde Gang wameamua kulijibu hilo na wamewajibu kwa vitendo kabisa. Kwanza tukianza na yeye mwenyewe mbeba maono Harmonize, yeye mwenyewe pia akafanya poa sana. Katika Insta story yake inaeleza kila kitu ambacho yeye anadai kukifanya. Lakini pia Konde Gang FC wao ndo wamekuwa ni kipindi cha furaha sana baada ya Harmonize kufanya jambo hili ambalo wengi wamechukulia kama ni majibu moja kwa moja kwenda katika ile timu ya WCB. Tufahamu kwamba ushindani ni kitu ambacho tunakipenda sana, ushindani wa ndani, lakini inapotokea hawa watu wanashindana mpaka nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa hatu make sense sana. Kibaya zaidi, katika vinywa vyao wanazungumza umoja, lakini kwenye matendo ndio inakuwa tofauti. Either kwa mashabiki ndio wanaosababisha jambo hilo au hata wao wenyewe wanakuwa hawamaanishi wanachokisema. Diamond Platnumz alisema yeye hana mpinzani wa nchini Tanzania na wala hatarajii kushindana na mtu yoyote kwa sababu ni kama anawaonea, ameshawapiga kila kitu na amewazidi kila kitu. Lakini interview zingine anasema ni muhimu zaidi kushirikiana na Watanzania ili tuwe na sauti kubwa zaidi katika majukwaa makubwa duniani, na hii inatokana na sisi kuwa na umoja na kuwa wamoja kisawasawa. Sasa hili ni jambo kubwa sana kwa watu wa nchi ama kwa watu wa taifa moja kushirikiana. Lakini cha ajabu wakifika huko nje kinachofanyika sicho. Leo wanazungumza hili, kesho linakuwa lingine. Harmonize vile vile na yeye amekuwa ni mtu ambaye anasema anatamani sana kushirikiana na wasanii wake wenzie wengi. Of course anafanya hivyo kwa wasanii tofauti tofauti. Tofauti na Diamond Platnumz hana collaboration nyingi za wasanii wengine. Yeye ni yeye mwenyewe na wasanii wake, lakini si kwa watu wengine. Bora kidogo Bwana Harmonize amekuwa anajihusisha na wasanii wengine tofauti na Diamond Platnumz. Lakini watu hawa hawa wana timu zao za ufuasi ambazo ni kubwa kupitiliza. Sasa kilichofanyika nchini Kongo ni kama kimekuwa majibu kwa Diamond Platnumz, maana team WCB wanatamba kwamba Harmonize hawawezi kwa namna yoyote ile, lakini pia hata team WCB na wao wamekuwa wakieleza propaganda hizo kwa kasi sana kwamba yule ni mtoto wao, hawawezi kuwafikia popote pale. Sasa Harmonize ameamua kuwajibu kwa vitendo zaidi, na watu wengi wanasema mwamba kajibu kisomi kutokana na show ambayo ameigonga pale Goma nchini Kongo. Of course amefanya show ya heshima kubwa sana, edhifu yuko Mtwara ambako ni nyumbani kwao. Hii inaonyesha ukubwa na wa msanii, lakini pia mapenzi ya muziki wa Bongo Flava katika bara la Afrika, kwamba ni kwa namna gani mipaka inachanuka, mipaka inaendelea kufunguka, huku wasanii wetu wakiitangaza Bongo Flava katika majukwaa tofauti tofauti makubwa na ya kujivunia. Sasa bwana, mara baada ya show ya Harmonize kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakitoa maoni yao. Moja ni huyu Mwijaku ambaye tunajua ana bato kubwa sana na Baba Levo, ingawa sometimes wanakuwa pamoja. Yaani sema one man mwana Harmonize, hata ukifa leo tayari umeidhihirishia dunia kuwa sio lazima uwe chini ya maharamia ndio ufanikiwe. Done it. You did it for Bongo Flava, respect. Akimaanisha kwamba umeshalifanya, umefanya haya kwa ajili ya Bongo Flava na kupa heshima. Anasema waiteni vibaraka washenzi kina H Mama na Mapua, wapeleke taarifa kwa haramia wao haraka. This is Konde Gang. Zawadi pekee unayostahili ni Kajala Frida kukuzalia mapacha tu.
umeshafanya mambo mengi. Huo ni ujumbe wa Mwijaku ambao umekuwa na maoni mengi tofauti tofauti. Wengine mfano huyu anasema Don Sivo anasema hakuna cha ajabu hapo wewe na kila ndage wako. Mwingine huyu anasema, huyu anaitwa Mumbere Marekani, anasema jeshi la mtu mmoja Konde Boy, tunashukuru sana kuja kwetu DRC Congo, bro from DRC. Mwingine anasema hii ni vita ambayo haiwezi kuisha leo wala kesho. Najua unamsupport Harmonize ili usikose ugali, ila kiuhalisia unampenda Diamond Platnumz na unajua anafanya vizuri, hilo hata moyo wako wenyewe unajua. Kumekuwa na comment za namna hizi nyingi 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 sana zikielezea juu ya namna ambavyo kila mmoja amepokea taarifa hizo, kila mmoja amezifurahia, lakini pia wengine wakazikosoa. Hii inatokana na show ambayo ameifanya Harmonize mwishoni mwa wiki hii, huku ikimtangaza vema kabisa katika bara la Afrika. Kuanzia kwenye mapokezi, alipokelewa vizuri sana na alionyesha ama alidhihirisha kabisa kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakazungumziwa katika bara la Afrika. Nikukumbushe tu Diamond Platnumz naye alikuwa Dubai na anaendelea sasa yuko Marekani, ana show yake anayotarajia kuifanya hivi karibuni huko nchini Marekani. So bado mimi kwa upande wangu naona hata kama wanaendelea kushindana, as long as ni majukwaa ya kimataifa walitakiwa kuwa pamoja. Ndani huku yes, acha watifuane, wabebane wanavyoweza wao, lakini umoja huko katika majukwaa ya kimataifa ni jambo jema sana. Bahati mbaya sana wale ambao wanapenda Konde Music Worldwide kindakindaki kutoka ndani ya mioyo wao, ni vigumu zaidi kukubali kile kinachofanyika na WCB, hata kama iweje. Imekuwa sawa na mizizi ile ambayo imepandwa ya Usimba na Uyanga katika timu hizi mbili. Lakini kizuri zaidi ni kwamba tayari kila timu inajitegemea na ina uwezo wa kujiendesha. Hii ni jambo jema zaidi. Furaha yangu kubwa ni kuona majukwaa ya kimataifa yakiwa na wasanii hata zaidi ya watano kutoka Tanzania kama ambavyo wenzetu Nigeria wamefikia. Of course kwa Nigeria wamefikia hatua ambayo kwa Afrika katika kiwanda cha burudani nadhani wanaweza kawa wanatajwa wa kwanza wao, wakihusishwa pamoja na ndugu zao Afrika ya Kusini ambao na wao wameendelea kuipeperusha vema zaidi bendera ya kwao kimataifa. Of course tuna jukumu la kuifanya Tanzania iwe proud, Afrika Mashariki iwe proud kutokana na vipaji ambavyo viko ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Maana ndugu zetu Kenya pia kuna watu ambao wanafanya vizuri zaidi, Uganda vivyo hivyo, Eddy Kenzo anaiwakilisha vema, ukimtoa Dr. Jose Chameleone mwenye heshima yake pale nchini Uganda. Lakini pia Kenya kuna watu wengi sana, kina Octopizzo wameamua kuhamishia makazi kabisa Marekani huko, na watu wengine wanaendelea kufanya vizuri sana. Sasa hii ni chachu ya wasanii wetu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kufanya vitu poa zaidi na si kuvutana kama ambavyo ndugu zetu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wamekuwa wakivutana katika majukwaa tofauti tofauti mpaka yale majukwaa ya kimataifa. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja, maana Hatua TV tunahakikisha usipitwe na uhondo, pia usipitwe na matukio mbalimbali yanayojitokeza katika medani za burudani hapa nchini Tanzania. Vipi kuhusiana na Ali Salehe Kiba na vipi kuhusiana na timu hizi zingine mbili? Maoni yako ni muhimu zaidi. Hatua TV with you everywhere.